Tunamuomba Mwenyezi Mungu huyu rais ambaye kwamba tumempata hivi punde, Mwenyezi Mungu ampe msimamo kama aliyokuwa nao rais aliyetangulia, ili atuendeshe katika taifa hili kwa rehema zake na baraka zake, na pia atupe moyo na utiifu wa kutii yale yote ambayo kwamba yatakayokuwa yanaamrishwa na rais wetu. Na Mwenyezi Mungu tunamuomba amuondoshe maadui wa ndani na nje, na wa dhahir na batin, na wa juu na chini, amlinde na yote mabalaa, ili taifa hili liwe salama. Maombi yetu ya pili, ya tatu, tunamuomba Mwenyezi Mungu kwa rehema zake viongozi wetu waliosalia wote kwa pamoja, Mwenyezi Mungu awape subira na awape nguvu kutekeleza yote ambayo kwamba yaliyokuwa yameagizwa na hayati aliyetangulia, ili yaweze kwenda vizuri.
Wa mkoa ambaye ni salamu za Mufti wa Tanzania. Msiba huu tumeupokea kwa majonzi makubwa, nyoyo zetu zimehuzunika, machozi yanatoka kwenye macho, lakini hakuna la kusema kwa sasa zaidi ya yale yale maneno ambayo huwa yanasemwa kwamba sisi sote ni wa Mwenyezi Mungu na sote tutarejea kwake.
Uwe pamoja na sisi waombolezaji, ubariki mkusanyiko huu upate kusikiliza dua zetu. E Bwana, tunakuomba huruma yako kwa ajili ya mtumishi wako marehemu Rais John Joseph Pombe Magufuli, ambaye alifanya kazi zake kwa bidii na kwa uaminifu. Astahili sasa tuzo la kuingia katika ufalme wako wa mbinguni. Kwa masikitiko makubwa sana taarifa ya msiba huu mkubwa ambao hatukuutarajia. Kanisa linatoa pole sana kwa Watanzania wote. Bwana alitoa, Bwana ametoa, jina la Bwana lihimidiwe, apumzike kwa amani. Amina. Rais Magufuli kwa karamu alizomjalia alikuwa ni zawadi nzuri toka kwako kwa taifa letu la Tanzania. Umemchukua kutoka uzima huu, lakini wewe Mungu wetu bado unaishi katikati yetu. Tunakuomba kwa unyenyekevu, huku tukikulilia sana. Dhihirisha uwepo wako na dhihirisha upendo wako kwa taifa letu kwa kumimina wingi wa baraka zako kwa rais wetu mpya Mama Samia Suluhu Hassan. Umlinde, umbariki sana kwa faida ya maendeleo ya taifa letu.
Lakini tuamini wote kwamba Mungu yuko pamoja nasi hata katika hili pia, bado Mungu hajatuacha. Asante kwa kutukusanya hapa kama mkoa ili tuweze kuweka maombi yetu mbele za Mwenyezi Mungu kwa ajili ya familia ndugu yetu rais aliyetutoka, kwa ajili ya nchi yetu na kwa ajili ya rais wetu ambaye amepewa madaraka hivi punde.
Kwa masikitiko makubwa sana, ni tarehe 17 tuliomba kibali kwa ajili ya kwenda kufanya maombezi ya korona. Tumemaliza yale maombezi, siku hiyo hiyo tunapata taarifa. Kwa kweli imetuuma sana. Kwa niaba ya Chifu Mkuu Rocket Mwashinga, kwa leo afya yake sio nzuri, amenituma kwamba nenda ukampe pole sana mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya, mkurugenzi wa jiji na watendaji wote na wananchi wote wa jiji la Mbeya na mkoa wa Mbeya kwa ujumla. Hizo ni salamu za machifu. Tunatoa pole sana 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 sana, kwa sababu kiongozi wetu alikuwa ni kipenzi cha watu, alikuwa anapenda watu wa chini, na ndio ilikuwa kauli mbiu yake.
Kwamba yeye ameyatoa maisha yake kwa ajili ya watu maskini na wa hali ya chini. Kwa kweli itatuchukua muda mrefu kumsahau. Yule alikuwa ni mtu wa maono. Inauma sana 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 sana.
Ni kukuza taifa ili liweze kujitegemea kwa kutumia kodi zetu za ndani. Yaani alihamasisha ulipaji kodi kwa maendeleo endelevu ya nchi yetu. Kwa hiyo tuendelee kulipa kodi za nchi ili serikali yetu iendelee kutimiza miradi mikubwa, na mama yetu Samia Suluhu Hassan asifeli kutimiza ndoto hii aliyoianzisha aliyekuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Jambo jingine, ametufundisha sana kumnyenyekea Mungu na kuwa mna moyo wa huruma, na hasa tunapopata majaribu yoyote katika taifa letu. Jambo jingine, hakuwa na urafiki na kiongozi au mtu yoyote anayeleta uzembe au kuvunja taratibu za nchi yetu. Ndugu zangu wana Mbeya, maneno ya Daktari Magufuli ambayo aliyasisitiza sana katika uongozi wake, hapo mwishoni alikuwa akitamka, anasema nikifa mtanikumbuka. Aliyekuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, yaani Daktari Magufuli, amenyamaza, amelala, hataonekana tena, ameenda kwa baba yetu, yu atakuwa sandukuni, anarudi mavumbini, na kwa hakika nafsi yake itaendelea kunena yaliyo mema. Daktari John Pombe Magufuli vita amevipiga vilivyo vizuri, mwendo ameumaliza na imani ameilinda.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichoko Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam, chenye ithibati na usajili wa NACTE nambari REG mkwaju ane mkwaju 029, anapenda kuwataarifu kuwa wameanza kudahili wanafunzi wapya kwa ngazi ya diploma na certificate kwa mwaka wa masomo 2020-2021 katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office and Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wamekuwa wakifanya vizuri sana katika masomo yao. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, CCTV camera na video production. Karibu ujifunze kwa njia ya vitendo kwa kutumia vifaa vya kisasa. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0713913176 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.